Ya ripoti za wahudumu wa afya kudhulumiwa katika hospitali ya Port Victoria mjini Busia, Vanessa Ogema, mwanamke aliyenaswa kwenye kamera za CCTV akidhulumu mhudumu wa afya katika hospitali hiyo, amejisalimisha katika kituo cha polisi cha Busia, huku mwenzake mwanaume akiwa bado hajulikani aliko. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Wanji Sostin, viongozi na wakazi wa eneo hilo wanataka wawili hao kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Siku chache zilizopita, Vanessa Ogema na mwanamume mmoja walionekana kwenye video wakivuka na kuharibu vifaa katika hospitali ya Port Victoria katika kaunti ya Busia kwa madai ya kutohudumiwa kwa haraka. Baada ya tukio hilo kuzua mtafaruku nchini, hatimaye Ogema amejiwasilisha hii leo kwenye kituo cha polisi cha Busia kupeana taarifa kuhusu kilichojiri. Kamanda wa polisi kaunti ya Busia Joe Lekuta amethibitisha kukamatwa kwa mwanafunzi huyo mwenye miaka 22 na kuongeza kuwa atafikishwa mahakamani hapo kesho kujibu mashtaka yanayomkabili ikiwemo kuzua vurugu sehemu ya umma.
She has been arrested and she's been processed to be taken tomorrow to court, being charged with the offense of creating disturbance and damaging property.
Kwa upande wake, wakili wake Leonard Okanda ameomba msamaha kwa niaba yake na kuwarai wahudumu wa afya wa hospitali ya Port Victoria ambao wamesitisha huduma za matibabu warejelee kazi yao ya kuwahudumia wananchi.
We want to urge them, since this matter is now under the law enforcers, that the same be left to be processed to its logical conclusion, so that at the end of the day, justice is served to both parties.
Viongozi na wakazi wakiongozwa na mwakilishi wadi ya Bunyala Magharibi Carl Benz Mapale wameshtumu kitendo hicho, huku wakitaka idara ya usalama kuharakishwa kukamatwa kwa mwanaume ambaye hajapatikana.
Sisi tunaomba tu askari wafanye kazi yao vizuri ili justice ipatikane kwa nurses wale ambao waliweza kughadhabishwa.
Ukija kufanya visanga kwa hospitali na kuanza kurusha watu ni kama huna utu.
Hospitali ya Port Victoria imesalia mahame baada ya tukio hilo, wakazi wakiwarai wahudumu wa afya warejee kazini kufanikisha huduma za afya kwa wagonjwa wanaotaabika.
Huwezi hata kwenda private. Hapa ni kimbilio letu. Tunaomba msamaha wale ambao mahudumu wanatuhudumia hapa hospitali, tafadhali.
Wanji Sostin, TV47.
Record my face, I see. Record my face.